Ujirani mwema ni msingi wa maelewano na mshikamano katika jamii yoyote. Katika maisha ya kila siku, dhana hii huhusisha kuheshimiana, kusaidiana na kushirikiana kwa ajili ya ustawi wa wote. Katika mchezo wa soka ambao ni mchezo wa pamoja unaohusisha watu kutoka tamaduni, tabaka na mataifa mbalimbali, ujirani mwema huonekana kwa namna ya kipekee. Kwa hivyo, ujirani mwema katika soka hutoa taswira pana ya mshikamano wa kijamii, udugu wa kweli na dhamira ya pamoja ya kuleta maendeleo. T Sports Veterans ya mjini Moshi mkoani Kilimanjaro imekuwa mfano wa kuigwa katika kudumisha dhana ya ujirani mwema katika jamii ya Watanzania. Julai 2025 itakuwa katika kumbukumbu za ufuatiliaji wa soka katika mkoa wa Kilimanjaro baada ya kufungua njia katika wilaya ya Same ambako ilikwenda kwa ajili ya kudumisha ujirani mwema na watu wa mpira wilayani humo, Same Veterans. Katika mchezo uliochezwa katika viwanja vya Sabasaba wilayani Same, T Sports iliangukia pua baada ya kuzabuliwa mabao 4-2 katika mchezo uliojaa ufundi na mbwembwe nyingi. Licha ya T Sports kuanza kuongoza katika mchezo huo kwa mabao mawili yaliyofungwa na mwalimu Chris, lakini Same Veterans walionyesha ukomavu na kutoka nyuma wakisawazisha na kuibuka washindi katika mchezo huo. Katika kudhihirisha kuwa ujirani mwema ndio kila kitu kwa T Sports, Same Veterans waliomba kuja tena kukiwasha mjini Moshi, ambapo wiki moja baadaye mnamo Julai 2025 walitua katika uwanja wa CCP mjini Moshi kwa ajili ya mchezo huo. Katika mchezo huo kama ule wa awali ulijaa ufundi na mbwembwe za hapa na pale, hatimaye Same Veterans walipata uongozi mapema katika mchezo huo licha ya T Sports kusawazisha kisha kuwabana hadi mwisho wa mchezo huo ambao ubao ulikuwa ukisomeka T Sports 3-1 dhidi ya Same Veterans. Katika mchezo huo T Sports ilitembelewa na wakongwe katika soka la Tanzania akiwamo Abdalla Hussein aliyewahi kuhudumu na kikosi cha Simba Sports Club kilichogeuza matokeo mnamo mwaka 1979 dhidi ya Mufulira Wanderers ya Zambia ilipoizabua kwa mabao 5-0 katika dimba la Independence jijini Lusaka.
Ndani ya moyo wangu timu ile iliyocheza Zambia, Maadi kafa, ambao sasa amekufa, Kajole amekufa, ule Majibi amekufa, Ilunga amekufa, Kiole Musa amekufa, kwa hiyo msija Tindo eh? Umeona? Abaskuka amekufa, Saadi Ali amekufa. Hebu niambie nani kabaki? Abdalla Hussein.
Pia katika mchezo wa kirafiki baina ya T Sports na Same Veterans kulishuhudiwa katibu wa chama cha soka manispaa ya Moshi Mwalimu Jafet Mpande akitoa nasaha zake kwa wachezaji hao. Abdalla Hussein aliyekuwa winga katika kikosi cha mwaka 1979 alitoa hamasa kwa klabu ya T Sports kuendelea kudumisha ujirani mwema kwani una faida zake.
Magwiji wa zamani hapa hawatambui, tuthaminiki. Mimi nimekuja mkoa huu mwaka 72 kwa TPC, kwa nimeuchezea mkoa huu, lakini leo hii nani kuthamini?
Kwanza, ujirani mwema katika soka hujenga mshikamano miongoni mwa wachezaji. Katika timu yoyote mafanikio hayawezi kupatikana kama wachezaji hawana maelewano au hawajali maslahi ya wenzao. Mchezaji anayejitahidi kusaidia wenzake uwanjani kwa kumpasia pasi kwa wakati unaofaa au kumtia moyo baada ya kosa huonyesha kiini cha ujirani mwema. Taswira hii hujenga timu yenye maadili, mshikamano na moyo wa kujitolea ambayo huweza kufikia mafanikio makubwa kwa pamoja. Pili, ujirani mwema hujidhihirisha katika mashabiki wa timu mbalimbali. Ingawa ushindani ni sehemu ya soka, inapofikia hatua ya kudhihaki, kutukana au hata kushambulia mashabiki wa timu pinzani, soka hupoteza maana yake halisi. Taswira ya ujirani mwema huonekana pale mashabiki wa timu tofauti wanaposhabikia kwa amani, kupeana mkono baada ya mechi na kuheshimu maamuzi ya waamuzi bila chuki au vurugu. Hii huchangia kudumisha amani, upendo na ushirikiano katika jamii nzima. Vile vile ujirani mwema huonekana kati ya vilabu vya soka hasa katika kipindi cha misimu ya uhamisho, mashindano au matatizo ya kifedha. Vilabu vinaposaidiana kwa kutoa wachezaji kwa mkopo, Kushiriki miundombinu au kushirikiana katika miradi ya kijamii kama vile kusaidia waathirika wa majanga huonyesha taswira ya soka kama chombo cha mshikamano na maendeleo. Hili huipa jamii ujumbe wa mshikamano na kwamba mafanikio ya mmoja yanaweza kuwa chachu kwa mafanikio ya wengi. Aidha, ujirani mwema katika soka unahusisha uhusiano wa karibu kati ya wachezaji na jamii inayowazunguka. Wachezaji wanaoshiriki shughuli za kijamii kama kusaidia watoto wa mitaani, kutoa misaada kwa wahitaji au kuwa kielezo cha nidhamu kwa vijana hujenga taswira chanya ya soka kama vile njia ya kukuza maadili na uzalendo. Jamii inapotambua kwa wachezaji hawako juu ya wengine, bali ni sehemu ya jamii hiyo, huongeza hali ya mshikamano na kujitolea kwa pamoja. Hata hivyo, kuna changamoto: matukio ya vurugu, chuki baina ya mashabiki na ubaguzi wa rangi katika soka yanavuruga taswira ya ujirani mwema. Katika mazingira haya, ni wajibu wa wachezaji, vilabu, mashirikisho ya soka na mashabiki kuhakikisha kuwa soka linaendelea kuwa daraja la kuunganisha badala ya kugawanya. Kupitia elimu, kampeni za kijamii na nidhamu ya pamoja, soka linaweza kurejesha na kudumisha hadhi ya kuwa mfano bora wa ujirani mwema. Ujirani mwema katika soka unatoa taswira ya dunia inaweza kuishi kwa amani, upendo na mshikamano licha ya tofauti za kikabila, kisiasa au kiutamaduni. Ni mfano wa kuigwa si tu katika michezo bali pia katika maisha ya kila siku. Kama soka linaweza kuunganisha maelfu ya watu kwa lengo moja, basi ujirani mwema unaopatikana ndani yake unaweza kuwa dira ya kujenga jamii bora na yenye mshikamano wa kweli.